Kutokea hapa nyumbani kwa marehemu Anna Mghwira, viongozi mbalimbali wa serikali wameanza kufika pamoja na wachama kutoa salamu za pole na rambirambi. Miongoni mwao mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro amefika hapa, lakini pia mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki Mheshimiwa John D Pallangyo amefika hapa kwa ajili ya kutoa salamu za pole na rambirambi kwa mwananchi wake. Yeye anamuita mpiga kura wake. Anatueleza historia nzuri iliyomkutanisha yeye na Anna Mghwira, akieleza mwaka 2015 ijapokuwa alishindwa katika kinyang'anyiro cha ubunge na Anna Mghwira, yeye hakuwa mwana CCM, alikuwa ni kiongozi aliyepeperusha bendera ya chama cha ACT Wazalendo kama rais, lakini hakusita kwenda kumpa pole kutokana na matokeo yale ambayo yeye mwaka 2015 alidai ilisababishwa na kimbunga au upepo wa kuhama kwa aliyekuwa waziri mkuu wa kipindi hicho kuhamia chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hapa anatueleza kwa namna ambavyo alimfahamu Anna Mghwira na kutoa maelekezo kwa wananchi wote wanaofika katika eneo hili kwa ajili ya kuja kushiriki shughuli za mazishi. Mimi naitwa Korumba Ndaskole Baba, unaweza ukanifollow Instagram, lakini hii ni Global TV, unaweza ukaifollow Instagram pia kwa jina hilo hilo la Global Publishers.
Marehemu nilimfahamu mwaka 2015 wakati huo nagombea ubunge jimbo la Arumeru Mashariki. Yeye alikuwa anagombea urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Baada ya ule uchaguzi CCM sisi tuliibuka kidedea, marehemu Dr. John Pombe Magufuli akawa rais, na mimi nikakosa ubunge kwa sababu ya wimbi ambalo lilijitokeza baada ya aliyekuwa waziri mkuu mstaafu kuhama CCM na kwenda upinzani. Wananchi wa Meru walibadilika nao kidogo, wakasema wanakwenda na ndugu yao, kwa hiyo na mimi wakaniacha. Lakini sikuyumba, najua kwamba watu waliumba sana kipindi kile. Sasa kuhusu marehemu, baada ya pale alikuja kunisalimia nyumbani, kuweza kunipa hongera kwa kumaliza kampeni vizuri, lakini pia kwa jinsi ambavyo nilipokea yale matokeo. Namkumbuka kwa ujasiri wake, umahiri wake. Kwa kweli niseme tu kwamba taifa limepoteza kiongozi shupavu na jasiri, lakini kwamba kifo ni kifo. Ukafa kwa ajali, ukafa kwa ugonjwa, au kwa namna nyingine yote, lakini mwisho wa siku, kwa kuwa ni amri ya Mungu, tunapokea na kusema kwamba yeye ametangulia tu na sisi tunafuata. Kwa kifupi, sisi wote ni marehemu watarajiwa. Kwa ajili hiyo, kwa niaba ya wananchi wa Meru, natoa pole nyingi sana kwa familia ya marehemu, nikiendelea kuwaasa kwamba tunapita kwenye kipindi kigumu kidogo. Kwenye kata yangu ya Akeri, ndani ya wiki mbili zilizopita tulikuwa tunazika karibia kila siku. Na wimbi kubwa, ili wimbi la tatu la COVID ndio ilikuwa sababu kubwa ya watu kuondoka ondoka. Unasikia mtu analalamika kukohoa, mafua, kifua, mara anaondoka. Homa, kukohoa, kifua, anaondoka. Marehemu niliwasiliana naye kwa simu tarehe 17, akaniambia anasikia kifua kinamuuma, anakohoa sana. Na akaniambia pia amehamishwa, amekwenda, amelazwa Mkwaranga na amewekewa oxygen. Nilisikitika tu nikasema jamani, pole sana. Sina la kusema, lakini I wish you speedy recovery. Baada ya pale tumekuwa na majukumu mengi, maziko huku na kule. Jana asubuhi nikiwa kwenye ziara ya chama ndio nikasikia kwamba amerehemika. Sina la kusema zaidi ya kusema kwamba apumzike kwa amani. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kwa hiyo hapa nimekuja kuja kutoa pole kwa kuondokewa na mpiga kura wangu, lakini kutoa pole kwa niaba ya wananchi wa Meru Mashariki. Kama nilivyosema kwamba ni kweli na taifa limeshatamka, limeshatoa toka tamko kitaifa kwamba limekuja wimbi la tatu la Uviko 19. Najua kwamba watakuja wananchi wengi kutoka sehemu nyingi huku Meru na kutakuwa na waombolezaji wengi sana hapa. Mimi ni wa caution tu kwamba wachukue tahadhari zote, wavae barakoa, na hakika tutaweka utaratibu kuwe na maji ya kunawa na sanitizers, lakini pia wa keep distance, umbali ule ambao unakubalika uwepo kati ya mtu na mtu. Pia ningeshauri pia kwamba ule utaratibu wa kukaa mahali pamoja wote usiwepo. Watu waje wasalimie waondoke, watu waje waseme neno la pole waondoke. Ndiyo namna nzuri ya kuomboleza kipindi hiki cha Uviko 19.
Habari njema kwa wateja wetu, msimu huu wa Sabasaba, Ritaj Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaj Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.